E bwana, mambo vipi? Natumai ujambo mahali ulipo. Kama bado hujasubscribe, ninachokuomba ni kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike. Leo nataka tuzungumzie mada fupi sana ambayo ni uchambuzi na pia malengo ni ya kufundisha, kwa sababu kila unachofanya ujue ni kama chapa umeiacha mahali fulani. Kiwe kibaya ama kizuri, watu watakikumbuka. Bora sasa mtu ukumbukwe kwa mema, kwa sababu ukikumbukwa kwa wema inakuwa inaleta picha nzuri, lakini ukikumbukwa kwa ubaya, basi ujue kila mtu atakuwa akisikia jina lako anaogopa. Leo nimetaka nizungumzie mada ambayo inaendelea mitandaoni. Kuna waimbaji wa nyimbo za Injili wawili ambao inasemekana wao ni dada na mdogo, ina maana wamezaliwa na mama mmoja, ina maana kwa namna nyingine ni ndugu. Lakini hapa juzi kati huyu mdogo ambaye anaitwa Beatrice Mwaipaja alionekana akimtuhumu dada yake ambaye anaitwa kwa jina la Martha Mwaipaja. Mimi sitaki kuongelea ilikuwaje. Nataka kwanza utazame video ambayo huyu dada anaongelea kipindi wanahitimu masomo ya Biblia, ina maana theolojia. Walipomaliza, sijui alipewa nafasi ya yeye aweze kutoa ushuhuda, basi akawa anatema cheche ya namna hiyo, kwa kuwa alikuwa anamuongelea mtu ambaye anayefahamika, mtu maarufu, na yeye ni mtu maarufu. Basi maneno hayo yameenda viral kwenye mitandao na kila mtu ametoa uchambuzi wake kulingana na vile anavyofikiria. Naomba ufuatilie video hii alafu tutarudi ili tuweze kuchambua vizuri.
Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio.
Yes, kama nilivyosema ni kwamba huu ni uchambuzi, ni mchango wangu na ni kile ninachofikiria. Siji hapa kumjaji mtu. Maneno haya ni malengo tu kuandaa watu wanaonisikia kwamba jambo kama hili linaweza likakutokea hata wewe, kwa sababu hata maugomvi yapo katika familia zetu. Watu wanagombana, wamezaliwa tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, lakini bado magomvi yapo. Kupitia makosa ya mtu fulani tuweze kupata somo ambalo litawasaidia watu wengine. Maneno ambayo ameyazungumza kama ulivyomuelewa, amesema kwamba dada yake ana mafanikio, lakini mafanikio hayo hawayaoni kama familia, lakini dada yake yuko radhi kuwasaidia watu wengine, ambaye ni Martha Mwaipaja, kuwasaidia watu wengine, lakini wao wanaendelea kuhangaika. Ina maana mama yao anahangaika, lakini dada yao wanasikia kwamba anawasaidia watu baki. Hayo ndo maelezo ya Beatrice Mwaipaja, kwamba analalamikia dada yake kwamba mafanikio ya dada yake hawaoni kama familia, lakini watu baki wanafaidi hayo mafanikio. Nianze kwanza hapo kwamba mimi sitaki kumjaji huyu dada ambaye ametoka akaongea kwa sauti kubwa. Hili ni jambo la kifamilia zaidi, kitu ambacho mimi naona kwamba hakijaenda sawa, japo sio kumhukumu mtu. Naona kwamba jambo la kifamilia linatakiwa limalizwe kifamilia, sio kuja kwenye mitandao na kuanza kuliongelea. Lakini upande wa pili naona kwamba inawezekana mtu amenyamaza kwa muda mrefu, amejaribu kutafuta suluhu, imeshindikana, basi akaona njia moja ama nyingine ya kupeleka sauti iende, kwa sababu ni watu maarufu, akaona atumie ile njia ya mitandao. Lakini pia ametumia kwa njia ya mitandao kwenye nafasi gani, na maana occasion gani? Alisubiri mpaka siku ya kuhitimu, kwa sababu anajua attention ya watu wengi itakuwa kwenye kuangalia, na jinsi anavyoongelea mtu maarufu, basi watu watapenda kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Je, swali linakuja, kushuhudia ni vibaya? Kushuhudia sio vibaya. Unaweza ukashuhudia, lakini katika kushuhudia pia unaweza ukawafanya watu wamjue Mungu na kuwafanya wale ambao wanataka kukata tamaa waendelee na safari yao.
Na pia katika kushuhudia unaweza ukawaumiza watu, ukawaumiza watu kwa namna moja ama nyingine. Swali lingine, je, alichokisema ni kweli? Hatutaki kujua kwamba alisema kweli ama hakusema kweli. Maneno yaliyosemekana kwenye video ambayo tumeitazama ni maneno ambayo utaona kwamba hili ni jambo la muda mrefu. Mimi nilivyosoma ni jambo la muda mrefu ambalo lilikuwa linaenda chini chini, lakini kama tunavyojua sote kwamba kila jambo lina mwanzo na lina mwisho. Nafikiri huu ulikuwa wakati wake, ilikuwa kama bomu ambayo inatafuta namna ya kulipuka, na mwisho wa siku limelipuka. Kama nilivyosema, nimesema kwamba mambo ya familia yanatakiwa kuishia kifamilia, kwa sababu hapa ni kama wao wamejianika. Wao ni kama wamejianika, kwa sababu sisi ambao tunasikia na kuona tutaenda kujua na kuona yale ambayo tusingepaswa kuyajua. Kwa sababu nimesikia kuna mtoto wa kike wa muimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja ameandika kwenye Twitter yake anasema kwamba sijui kwamba yeye yule ambaye ni mamake mdogo alitembea na shemeji yake ambaye alikuwa mume wa Martha Mwaipaja. Na kitu kingine anachokidai ni kwamba anatamani yeye angekuwa mrithi wa mali za dada yake kuliko yule mtoto wa muimbaji wa nyimbo za Injili, mtoto wa kiume ambaye kwa sasa hivi sijui ana miaka 11 sijui 12, kitu kama hicho kama sijakosea. Ina maana vita iliyopo hapa kulingana na mujibu wa maelezo ya yule mtoto ambaye anaitwa Joan Mwaipaja, anasema kwamba huyu dada ni kana kwamba ana wivu fulani na maendeleo au mafanikio ya dada yake, na kuna vitu vingi ambavyo yeye atavisema na ataviweka wazi, kwa sababu ni kana kwamba huyu dada ameuchezea moto. Siri hii sisi tulikuwa hatujui kwamba alitembea na nani, yeye ndo aliharibu ndoa ya dada yake. Sisi watazamaji na wasikizaji tulikuwa tujui. Lakini angalia sasa kugongana kwao familia kama familia, kwa sababu wameamua kuweka mambo hadharani, na tena mbaya zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Tunaendelea kusikia mengi na tunaendelea kuyaona mengi. Mimi kwa ushauri wangu, aliongelewa kwenye ule ushuhuda ni Martha Mwaipaja, mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Si mtu mdogo, watu wanamfahamu. Ameimba nyimbo nyingi sana ambazo zimewabariki watu wengi. Na hata huyu Beatrice ni mwimbaji naye, lakini si mkubwa kivile, naye anaimba. Nini ambacho Martha Mwaipaja anatakiwa kufanya wakati huu? Hatakiwi kujibu jambo lolote, kwa sababu kitu ambacho kinaweza kikampa kushinda haya anayoyapitia ni kukaa kimya. Kukaa kimya kunaleta jibu, kwa sababu ukitaka kujitetea, sisi tulikuwa hatuyajui, lakini kivyovyote atakavyojitetea watu hawawezi kuamini. Watu wataona kwamba anajiosha, watu wataona kwamba anajitetea, anavutia upande wake. Anachotakiwa kufanya Martha Mwaipaja sio kuwatuma watu wamuongelee, no, ama yeye mwenyewe kujiruhusu kwamba amjibu mdogo wake. Hapana, huu ni ushauri tu, yameongeleka, yameshaongeleka, lakini yeye anyamaze kimya, kama tulivyoona katika nyimbo zake anaimba nyamaza kimya, ameimba nyimbo nyingi, na zile nyimbo sio tu ziwe zinatufundisha sisi, hata wao wanaoziimba ziwe zinaleta maana katika maisha yao halisi. Jambo hili limewaumiza watu wengi, kwa sababu ikiwa kuna watu ambao walikuwa wanamwamini Martha Mwaipaja, ule uaminifu umepungua asilimia fulani kwa sababu ya mambo ya kuongea kwenye mitandao. Hapa simuoni mbaya ni nani, na sitaki kumuona mbaya, kwa sababu sijui kwa nini yule dada mdogo wake aliongea maneno yale, na sitaki kujua kwamba kuna ukweli ndani yake. Lakini kitu ninachokilaumu ni kwamba mambo ya familia kuyaweka public ni vibaya sana. Ikiwa wewe unayenitazama unapitia katika mambo haya, ukitaka kushinda katika jambo lolote linalofanana na hili, una vita ya kifamilia, kwa sababu vita ipo. Ikiwa ni kweli Martha Mwaipaja amsaidii mama yake, hatujui sababu ni nini, kwa sababu kuna watu katika familia zingine ndio chanzo cha matatizo yako. Sitaki kusema kwamba mama yake ndiyo chanzo cha matatizo yake, hapana. Nataka nionyeshe tu kwenye familia fulani kuna watu ambao ni watu wa karibu yetu, ni watu tunaoamini, lakini ndio vyanzo vya matatizo. Sasa kama ni hivyo au ikiwa ni hivyo, wewe unasemaje kama yeye akishindwa kumsaidia yule anayemsibu? Wewe unafikiriaje yeye akikaa mbali na yule mtu ambaye anataka kuharibu maisha yake? Hapa naongelea Martha Mwaipaja, ikiwa ni kweli kile kilichodaiwa katika ule ushuhuda. Tusimuone Martha Mwaipaja hawezi kufanya, na tusiseme kwamba kile alichokisema mdogo wake kwamba sio kweli. Kitu ambacho mimi nakiona sio kizuri, mambo ya familia kuyatoa hadharani, watu wote wayajue, wakati sisi watu wengine tulikuwa hatuyajui na tulikuwa hatuhitaji kuyajua. Ukitaka kushinda katika hili, Martha Mwaipaja, kaa kimya, nyamaza kimya, Mungu atakutetea. Ikiwa ni kweli watu watajua, na ikiwa ni uongo na umesingiziwa, basi watu watajua. Na hata kama ikiwa kweli, hakuna ambaye anaweza kukulaumu kwa sababu unajua kwa nini wewe unafanya hivyo. Hakuna kitu bila sababu. Tusione tu mtu anakuja kukuongelea na tukuchukulie kwamba wewe ndio mbaya. Hapana. Na tusimuone mtu anayekuongelea kwamba yeye ndio mbaya. No. Ukweli unakuja na ukweli utajitenga na uongo. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Ninachokuomba, kama hujasubscribe, subscribe video hii, share na watu wengi, comment niweze kujua maoni yako, na ulike ili YouTube watu wakihitaji video kama hizi iweze kuwapa.